Tumepata bahati ya kutoa elimu kwa watu wenye ulemavu kwa mkoa wa Mbeya kuhusu elimu ya matumizi ya asilimia 30 ya bajeti ya ununuzi inayotengwa katika taasisi za umma. Wao wakiwa ni walengwa, ni moja ya walengwa katika yale makundi maalum. Wapo watu wenye ulemavu na vikundi vyenye ulemavu kutoka mkoa wa Mbeya ambavyo vitaanza kufanya sasa kufanya biashara na serikali. Lakini pia tumeweza kuwaorodhesha na tunaamini ya kwamba kwa hapo mbeleni wao watakuwa ni mabalozi zaidi, wataenda kueleza vikundi vingine ambavyo hatujaweza kukutana navyo siku ya leo kwa watu wenye ulemavu.
Leo tumetembelewa na PPRA, wamekuja kutoa elimu kubwa kubwa kubwa, kwa sababu tulikuwa kama viziwi, lakini sasa tumefunguka. Walikuwa wanaongelea na wamekutana na vikundi vya watu wenye ulemavu, viongozi wa vikundi vya ulemavu, na pia kutoa elimu ni namna gani tunaweza kufanya biashara na serikali, ni namna gani wanaweza kuwezesha makundi maalum ya watu wenye ulemavu. Kwa kweli ni kitu ambacho ni geni sana kwetu, lakini leo tumefaidika sana sana sana. Yako makundi kama manne. Kuna kundi wa watu wenye ulemavu, kuna vijana, kuna wazee, kuna wanawake. Wote wanahitaji kupata elimu kama tulivyopata sisi. Tunaendelea kusema kama kiongozi wa mkoa, naomba hata kwenye wilaya hizi habari tutawafikishia na elimu tutawafikishia, kwa sababu sisi ni kama chachu ya sisi. Tukipokea sisi tunawaletea mpaka wilayani. Kwa hiyo tunawashukuru sana, na kwamba isiishie hapa na wala isiishie mkoa wa Mbeya. Tunaomba elimu hii ifike mikoa yote, kwa sababu na imani kabisa mikoa mingi hawana elimu kama tupa sisi.
Kwanza mimi namshukuru Rais Samia kwa kutukumbuka na kutujali watu wenye ulemavu, kwa sababu sisi pia ni wanufaika katika ile 2%. Kwa kweli tumepata huo mkopo ambao sisi walemavu hali ya chini, tunashukuru sana sana na tumenufaika, na bado tunashukuru kwa hii 30% iliyoongezeka kwa sasa hivi. Yani tunaona hii ni fursa kwetu ambayo tutakwenda kuichangamkia sana, kwa sababu sisi tulikuwa hii hatuifahamu kama ni fursa kwetu, lakini kwa sasa hivi tulivyoipata kupitia PPRA tunashukuru sana kwa kutuletea hii elimu na tutaifanyia kazi kama jinsi tulivyoelekezwa. Tulikuwa hatufahamu.
Kwa majina naitwa Jeni Mwakatundu, natokea kata ya Ghana. Napenda kumshukuru mheshimiwa wetu mama yetu Samia Hassan Suluhu kwa kazi anayoifanya. Imetufanya mpaka sisi walemavu tunajisikia tuko vizuri, tunajiamini kwa sababu ametusaidia pakubwa kutuletea 2%. Tumeweza kufanya biashara, tumesomesha watoto, tuko vizuri, mpaka watu wazima wanakuja kuomba kwetu vibarua. Tunashukuru tumepata na 30% katuongezea rais wetu. Ni jinsi gani anatupenda sisi wanawake wenye ulemavu tuliokuwa tunadhalilika siku za nyuma, lakini sasa hivi tunamshukuru kwa sababu na sisi tunajiona ni matawi, tuko juu. Serikali itatusaidia vizuri, tutajua tukichukua hapa, tukichukua hapa, tupeleke hapa, tupeleke hapa. Kwa hiyo mambo yataenda vizuri tu.
Bado tupo mkoa wa Mbeya, tunashiriki maonesho ya Nane Nane, zimebaki siku kadhaa, tupo kwa ajili ya kuwahudumia na wenyewe pia waweze kujitokeza ili waweze kupata elimu walioipata wenzao. Hii ni fursa kubwa sana ambayo ikitumiwa vizuri basi inaweza kumnyanyua Mtanzania kutoka pale alipo na kuweza kumpeleka tena sehemu nyingine kabisa, katika uchumi mwingine kabisa. Nitumie fursa hii pia kuwakumbusha taasisi nunuzi kwamba sheria inawataka kuhakikisha katika bajeti yao ya ununuzi kila mwaka iwe imetenga asilimia 30 kwa ajili ya makundi maalum. Kwa hiyo kwa kila taasisi nunuzi ihakikishe katika mpango wake wa manunuzi wa mwaka ipo asilimia 30. Asilimia hiyo ni kwa ajili ya wanawake, ni kwa ajili ya vijana, ni kwa ajili ya watu wenye ulemavu, lakini pia ni kwa ajili ya wazee.